Nasir Khalfan alikuwa ni jicho letu la karibu kabisa katika kuitazama, tupa uchambuzi wake hapa, lakini all in all ni kwamba Young Africans wamewachapa mabao 2-0 Mwadui. Kwa hiyo safari ya Mwadui pia imeishia hapo. Huenda wangeshinda leo wangekuwa na matumaini angalau ya huku kwenye michuano hii kusonga mbele, angalau nasema. Lakini Young Africans wanasonga mbele na matumaini yao ni kwamba kupitia kwa afisa mhamasishaji wao Antonio Nugaz anasema kwamba yani ule ukurasa kuelekea fainali ndio umefunguliwa rasmi hii leo. Yes.
Tumsikilize Nugaz.
Sure.
Bwana Mwaisa Deus Kaseke kaweka mbili bwana, dakika 25 dakika 57, yuko serious na kazi yake.
Mtumbadi kabisa.
Nugaz.
Kwa kuweza kupata matokeo chanya ya goli mbili, magoli ya Deus Kaseke dakika 25 na dakika 57 swafi ya kutupeleka sisi kwenye hatua ya nusu fainali. Pomkai.
Na hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba mmedhamiria msimu huu,
Ni ishara ya kwamba katika kila ambacho tunakifanya ni kuweka kuitafuta matokeo chanya, na kila tunaposhindana ni kuweza kupata alama tatu au kupata kusonga mbele. Kwa hiyo sisi kama Young Africans tupo kwenye mapambano na wenyewe tunasema kazi iache iendelee.
na mnakutana sasa na Biashara United ambao pia hawa wako moto kwelikweli hawa.
Kama ni biashara komoto, sisi tutakuwa baridi, tutawapoza hawa, alafu sisi tutakuja kukaa kwenye himaya ya kuitafuta fainali ya Azam Sports Federation Cup mwaka 2020 mwaka 2021. Kikubwa Pomkai, nataka nikwambie na uambie kabisa mashabiki, wapenzi na wanachama na wadau wa soka la Tanzania, mpira ni uwekezaji, mpira ni namna ambavyo unakwenda, mpira ni kuweza kutengeneza pattern, ni kujenga kikosi, na we Young Africans tunajenga kikosi cha ushindani, tunaenda kuitengeneza Yanga kuwa bora zaidi kwa msimu huu uliosalia na msimu ujao. Kwa hiyo tunataka mashabiki, wapenzi na wanachama sote tuungane kwa pamoja kuelekea tarehe 27 Juni ya mkutano mkuu chini ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mwamba Mbete Msola, ambao hivi karibuni tutawatangazia eneo la tukio ni wapi, lakini tuungane, tushikamane, tuwe wamoja kuelekea kile ambacho tunakitaka, mafanikio.
Bwana huyo ndo Antonio Nugaz siku Yanga ikishinda. Sawa, tathmini ya mchezo.
Ndio utamjua vizuri. Nafikiri kwa kiasi kikubwa Yanga wameshinda kutokana na madhaifu ambayo yameonyeshwa na timu ya Mwadui. Mwadui leo alikuwa anacheza na 4-3-3, lakini timu yao haikuwa compact sana, na ukicheza kwenye mfumo huo obvious unaugawa uwanja katika maeneo matatu, basi jitahidi angalau uwe compact sana, haswa kwenye eneo lako la kiungo. Wajaribu kwa kiasi fulani kuja kuwasaidia kwenye eneo la kujilinda ili zisitengenezeke 1v1 nyingi. Lakini wachezaji ambao wamecheza leo kwenye eneo la kiungo kwa Mwadui walikuwa wanashindwa kuifanya hiyo kazi. Faisal Rajab ni mchezaji mzuri kiasi kwa upande wa Mwadui, lakini ni zaidi yupo more attacking. Kwenye kuzuia alikuwa haji kuzuia sana, lakini hata kwenye eneo la kushambulia leo alikuwa anaonekana hayupo vizuri kiasi hicho. Mikdadi Makolo nilikuwa nategemea labda afanye zaidi kazi ya kujilinda kutokana na viungo ambao alianza kwa upande wa Yanga. Yanga alianza na Mukoko, Zawadi Mauya pamoja na Faisal. Faisal alikuwa anapata muda mwingi sana wa kuweza kupanda mbele na kuja kusaidia ushambulizi, na mara nyingi Yanga walikuwa wanatumia zile flanks zao kwenda kushambulia. Bahati mbaya mafullback wa Mwadui walikuwa akienda kushambulia, William Luselan upande wa kulia akienda kushambulia alikuwa ana delay sana kurudi. Kwa kazi kubwa sana ikawa kwa center back Jackson Shiga. Alikuwa anafanya kazi labda yeye ya kulinda katikati, lakini analazimika kuja kurudi kulinda pembeni, nafasi ambayo imeachwa na William Luselan. Kwa hiyo na hata ukiangalia hata goli ambalo yamepatikana kwa upande wa Yanga ni magoli ambayo yamepatikana upande ambao alikuwa anacheza William Luselan, upande wote wawili. Lakini goli la kwanza kwa kiasi kikubwa utamlaumu goalkeeper Mwadui, Musa Mbisa. Sijui alikuwa anafikiria nini, lakini ukiangalia ule mpira umepigwa na mchezaji wa Yanga na mchezaji wa mwisho wa kuushika ni mchezaji wa Yanga. Na alichokifanya yule beki wa Mwadui, Jackson Shiga, alikuwa anajaribu kuhold ule mpira utoke bila kuguswa na mchezaji wowote wa Mwadui ili wapate goal kick, lakini goalkeeper wa Mwadui akaja kuchukua ule mpira alafu akawa anaelekea nao golini kwake.
Yeah.
Sijui hakumuona sehemu aliyopo Deus Kaseke. Kaseke akaja akauchukua ule mpira faster na akaweza kufunga goli. Kwa hiyo ni goli ambalo limetokana na madhaifu ya goalkeeper wa Mwadui. Lakini goli la pili utasifu jinsi ambavyo Kaseke alikuwa kwenye mchezo leo.
Umepigwa mpira mrefu akaupiga kwa Yakuba, Yakuba akaupiga kwa kichwa kwa Kaseke, Kaseke akamzidi vile vile nguvu na speed, akamzidi nguvu pamoja na speed. Jackson Shiga akaweza kufunga ule mpira kirahisi, ametafuta engo nzuri akaweza kuufunga. Kwa kiasi kikubwa anaweza kusema ni madhaifu aliokuwa nayo Mwadui leo kwenye mchezo wa leo ndio alopelekea Yanga kushinda.
Kwa hilo goli la kwanza, ukiacha tu kusema makosa ya golikipa, kwa nini pia tuseme credit kwa Kaseke? Kwa hali ya kawaida mtu angeweza kukata tamaa akaona mpira ule unaenda goli kiki au golikipa anauchukua anaenda kwanza, lakini akaona ngoja niende, labda naweza nikaokota dodo chini ya 40. Kwa hiyo ukiacha labda makosa ya golikipa, pia credit kwa Kaseke kwamba yeye kaenda mpaka mwisho, refa hajapuliza filimbi, mpira hujaenda nje, maanake ni play on, acha niende.
Anticipation.
Golikipa anaweza akafanya anayojua kuyafanya, na kweli kaenda kapokonya mpira kaenda kufunga. Kwa hiyo credit kwake pia, hajakata tamaa hadi mwisho. Ndio maana tunasema ukiwa hata mdogo, play to the whistle, cheza mpaka filimbi uisikie, ndio unabidi usimame. Lakini Kaseke hajasikia filimbi, mpira hujaenda nje, kule anaona kama kuna watu wataka kuleta mambo yao ya ajabu, hebu ngoja kwanza niende, labda kuna mtu anaweza akazembea, pa kaenda kachukua kaenda kafunga.
Yeah. Sawa, all in all ni kwamba wananchi wako hatua mbili kabla ya kufika katika taji lenyewe, sababu unahitaji nusu fainali na fainali kushinda, sio?
Finali, yeah.
Wanakwenda kukipiga na Biashara United Mara.
Na biashara.
Utapata nafasi ya kuchambua vizuri, kwa sababu muda bado upo wa mechi hii na itakuwa ni mechi nzuri nusu fainali hiyo, wakati tukisubiri michezo mingine ya hatua ya robo fainali.
Yeah. Yes, obvious.
Bwana, hii ni Sports Court.
Jiji zima limezizima. Tanzania inamtambulisha mchezaji nguli na machachari, mahiri, mwenye kasi na uwezo wa ajabu. Princess Bet ni betting inayokuhakikishia odds kubwa kuwahi kutokea Tanzania. Malipo yake ni ya chap chap na bonus kede kede. Ni Princess Bet pekee. Kucheza ni kuanzia shilingi 1, unashinda mpaka milioni.